Ũmwĩre nĩ akeithio nĩ Mũrango. Ta keithio ũcio ũriganĩtie nake na akorwo nĩ mũkũrinũ wambe ũmũboe rũtha kana ũmũkeithie tondũ nĩ maugaga mĩiganĩre ũmwĩre nĩ wakeithio nĩ mzee wa mboma. Aya, asante sana Bishop nĩ ũndũ wa gũtũbe kamweke gũka na atungatĩri na principal mothe matongoretio nĩ mũkũna rũkũ itũ etagwo Rigiji. Na njokerie aikari a Ciagi nĩ ngatho nĩ ũndũ wa tuka gũtũthikĩrĩria na no mũgũtũthikĩrĩria twauma. Na kwa sababu kesi ya nyani huishia shambani, sitaongea sana kwa sababu tunakutana pale nje tuweze kuongea. Lakini kabla sijamaliza, nimesikia Ndegwa Njiru akiongea mambo ya Cherargei. Na fai usijali na Cherargei na kanga nyuma yake. Ile ndawa na kuanga nayo ya wazimu ni nyingi sana. Kwa hivyo hakuna haja ya kushida ukishinda na mwenda wazimu. Msamehe tu, sikupenda kwake. Hapo pengine ni kwamba leo tukitoka tunaenda pale nje. Kwa hivyo tukuje tuongee hapo, tumalizane hapo, tuende mahali pengine, ama sio? Naone nguga ugo bishop uga mambo na mambo ya kukosa uoga ni nzuri sana. Hebu nikwambie, kukosa uoga sio nguvu za kiume peke yako itakupotezea. Itakupotezea hata bibi. Kwa nini? Ukikaa na msichana usemi lolote, unaenda naye akikuuliza unasema unamwambia ni mrembo, usemi kitu, utaishia kuchota maji katika harusi huyo msichana. Kwa hivyo tukutane nje, na chukua hii nafasi kumuita DPL wetu Cleophas Malala tuongereshe, alafu tukaongea. Asante sana.
Asante sana Bishop. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nimeleta salamu kutoka kule Kakamega. Mmepokea? Mimi kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kutupatia hii nafasi na vile.